Mtazamaji wa Global TV, hii ni taarifa kutoka mkoani Njombe ambayo inaeleza juu ya matukio ya uhalifu yanayoendelea katika mtaa wa Joshoni hapa halmashauri ya mji wa Njombe, ambapo inaelezwa kuwa kumekuwa na vitendo vinavyohatarisha amani ya eneo hili, ambapo matukio ya uporaji mali, ubakaji na unyang'anyi kwa wananchi wa mtaa wa Joshoni vimeshika kasi hivi sasa. Global TV tumefika hapa katika mtaa wa Joshoni na kukutana na baadhi ya wahanga wa matukio haya. Mmoja wa wahanga ni mama mjamzito, kwa masharti ya kutotajwa jina lake, amefanyiwa vitendo vya ukatili na wanaume takribani wanne ambao walifika katika nyumba yake na kumfanyia uporaji wa mali mbalimbali na kisha kumbaka.
Nilikuwa nimelala ndani, nikasikia kuna mtu anachezea komeo huko ya nje. Baadaye nikafungua mlango. Nilipofungua mlango wakaingia. Walivyoingia waliniambia nisipige kelele. Walikuwa wanne. Wawili wameshika panga, wawili wameshika visu. Baadaye wakaniambia nitoe hela, nikasema sina hela. Wakapekua kwenye pochi, wakachukua hela, wakachukua na simu ilikuwa kitandani. Baadaye ndo wakaniambia nilete hela zingine, nikasema sina. Nilikuwa nimelala na mtoto. Wakamtoa mtoto, wakamweka chini, wakatoa godoro, kuangalia kama kuna hela, wakakuta hamna. Wakapekua kwenye mabegi, wakakuta hamna hela. Baadaye ndo wakaniambia nitoke nje. Nilipotoka nje, kwanza nikawauliza kwa nini nitoke nje wakati vitu mmeshachukua? Wakasema sisi tunataka mtoke nje, unakataa. Wakamwekea mtoto kisu na nini niliyolala naye. Wakasema wakanipeleka kuna uchochoro hapo kilomita ngapi tu kutoka hapa. Baadaye ndo wakanifunga kamba kwenye mikono nyuma, wakanifunga na tambara mdomoni, ndo wakaanza kunifanyia kile kitendo. Walikuwa wote wanne. Walivyomaliza wakanivesha tu nguo, wakachukua nguo zangu za ndani wakaondoka nazo, wakanivesha tu nguo niliyokuwa nimevaa, wakanifungulia kamba na nguo walioniweka nani mdomoni. Basi wakaja wakanifungulia geti ili hapa, wakaniingiza ndani. Nikaja nikaangalia huku kwa wenzangu wote, kumbe walikuwa wamefungiwa. Nikawafungulia, baadaye ndo nikawahadisia kilichotokea.
Unakumbuka ilikuwa ni lini na ilikuwa ni majira ya saa ngapi labda?
Siku nimesahau, ila ilikuwa saa 7 nenda kwenye saa 8. Mimi naishi peke yangu. Mimi nilikuwa nauza mgahawa kwa hali niliyokuwa nayo. Maana waliniambia nilivyoenda hospitalini, waliniambia nisifanye kazi zote ngumu. Kwa hiyo mume wangu nikampigia simu, akasema tulia kwanza nyumbani. Baadaye wakapiga simu polisi. Walipopiga simu polisi ndo wakatuambia twende. Yaani inatuathiri sana. Yaani kupita kiasi. Yaani tunapata shida. Wanachotufanyia sivyo. Ni kweli, alafu wachukue hatua kali kwa hawa watu. Yaani wakamatwe na fungwa kwa ndani. Walipenyesha mkono wakafungua wakaingia. Yaani limeniathiri kiukweli. Kwa sababu siku silali, nikikumbuka tu napata shida, naumia yani. Najikuta nalia tu peke yangu. Naumia yani. Namhofia mwanangu. Yaani wawe makini sana. Wasipende kutembea usiku. Wawe makini na ndani mwao, kufunga milango wao wanakumbuka. Ndio hivyo.
Jina?
Kwa majina naitwa Frida Mgaya. Kwanza kabisa nakumbuka siku ya Jumamosi usiku walitokea vibaka nyumbani ninapoishi. Kwanza kabisa walivunja mlango na kuingia ndani. Walivyoingia mle ndani na kuniambia kaa kimya, kaa kimya. Wakasema onyesha hela, hela ziko wapi? Sikusema chochote. Wakaangalia tu mezani, wakakuta kuna pochi, kuifungua kuchukua hela 25,000 wakaweka mfukoni. Wakauliza una simu? Nikasema, nikanyamaza kimya. Wakaangalia pale mezani kulikuwa kuna simu, wakaichukua. Baada ya kuichukua wakakaa kidogo mle ndani, wakaangalia angalia wana pection kwenye enga.
Nimekuwa nimeweka mikoba mikoba nini, wana pection kama kuna hela. Walivyoangalia wakakuta hamna, wakatulia. Akatoka nje mtu mmoja. Alivyotoka nje mmoja akabaki kuangalia angalia. Tumesema kaa kimya, kaa kimya. Huku amejifunika na vitambaa usoni, mwingine amevaa mzula mpaka usoni. Baada ya hapo ndo wakatoka wote. Walivyotoka wakakaa kama sekunde, yani kama sekunde 20 hivi, wakarudi tena. Tumekwambia kaa kimya, tutakurudia. Baada ya hapo ndo wakatoka wakafunga mlango huko kwa nje, ndo hiyo hiyo nyumba wakaenda kwa jirani yangu, ndo huyo aliyomchoma kisu. Kwa haraka haraka mimi sifahamu, sio mwenyeji wa Joshoni. Nimehamia tu Joshoni na miezi kama miwili. Yaani sifahamu kwa haraka haraka. Na ninaamini hata wananchi pia wana pengine, yani unasikia huko nyuma matokeo yalikuwa yanatokea, alafu wanawafumbia macho wale nani, wale vibaka. Kwa hiyo yani kwa haraka haraka ni ule tu uzembe wa kuto, yani wananchi kama wananchi kutokuwa kushikamana na serikali, yani kutoa nani maelezo au kwamba kushirikiana na serikali kwamba kuna tukio fulani, mbona mnawaangalia tu? Yani mpaka hivi leo, mpaka jana matukio yametokea, lakini kule tulishatoa taarifa na tumeenda kufuatilia kuripoti mara kadhaa, lakini hatuoni. Tunasikia tu kwa watu kwamba kuna sungusungu, kuna nini, lakini mpaka jana hivi jana, leo niseme leo saa 11 asubuhi kuna dada amekamatwa hapo nyuma kituo cha bodaboda, amepolwa, alikuwa anasafiri saa 11. Sasa ukiangalia na hili leo tukuta sisi tulienda mpaka polisi kulisemea, alafu bado yanaendelea. Serikali kweli kabisa inatakiwa wachukue hatua, watuonee huruma sisi wananchi, kile kidogo tunachotafuta, eh? Kwa sababu mtu unaweza ukawa unashinda unatafuta. Kama mimi ni mjasiriamali tu mdogo ambaye sichagui kazi, nina kazi za kufua nguo kwa watu, nafua napata hela. Hata hiyo siku nilivyovamiwa hizo hela zote nilitoka kufua nguo, napata hela, nashinda hapa nauza malimbichi, ni huo huo mtaji huo huo natafuta huku naingiza hapa, lakini mtu anakuja kukuvamia nyumbani kwa, yaani anabeba kila kitu. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wachukulie hatua zaidi tena kali. Ni hivyo tu. Utasaidia kwanza wananchi wenyewe, tutakuwa kipaumbele kusaidiana na ulinzi shirikishi kuwakamata hao vibaka.
Kwa kweli tuna matukio ambayo yanatusikitisha sana, hususani tukio ambalo unakuta mtu amebakwa, na mtu aliyebakwa ni mtu ambaye ana ujauzito, na kwa maelezo ni kwamba amebakwa na watu wasiopungua watu 4. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na baada ya hapo kuna mwingine naye kachomwa na kisu baada ya kutishiwa, wakamchoma na kisu kwenye shingo. Kwa kweli aliweza kujeruhiwa sana na damu nyingi zilimwagika, lakini tunashukuru madaktari wameweza kumhudumia na hatimaye ameweza kupata unafuu na anatibiwa, amerudi anarejea nyumbani kwa ajili ya matibabu, anaendelea kunywa dawa. Ni jambo la ukweli na ni sahihi kabisa kwamba wao wakiingia, cha kwanza wanataka pesa, na kama una pesa basi wanakutishia kwa visu na mapanga.
Naitwa Patrick Kindimba, ni mkazi wa mtaa wa Joshoni. Matukio yaliyopo hapa, kuna uvamizi, watu wanaingia kwenye majumba ya watu, wanawapola mali zao, kwa mfano kama simu, ukiwa una fedha wanachukua fedha. Alafu kuna mama mmoja jirani hapo, naye bahati mbaya kweli alibakwa, pana takriban kama wiki moja hivi ilivyo, maana hii hali inatishia kwa kweli, watu wamekosa amani.
Naitwa ndugu John George Mlimila, naishi hapa mtaa wa Joshoni.
Tumepata taarifa kwamba kuna matukio mengi huko ambayo sio ya kawaida yanatokea kwenye mtaa wenu. Nyinyi kama wakazi wa huu mtaa mnaweza kutuambia haya matukio yakoje?
Haya matukio kwa kweli, mimi nitakuwa wazi, tumie lugha gani sijui ya kueleweka, lakini lugha sahihi ni kwamba uongozi uliopo huku si ulaumu, isipokuwa matukio yanapotokea yangekuwa yanatafutiwa ufumbuzi. Sasa kitu hiki kinakuwa ni kigumu sana. Labda niseme utakuta mara nyingi matukio mengi zaidi ya wizi yanatokea, watu wanakamatwa wakipelekwa kwenye vyombo vya dola, Ushirikiano unakuwa shida sana, unakuta baada ya siku mbili tatu watu wamerudi. Tuna mifano vijana wengi sana wako hapa wanakamatwa kamatwa, lakini utakuta mitaani tena wanarudi. Hili nalo ni tatizo.
Kwa jina naitwa Amoni Swale, ni mwenyekiti mtaa wa Joshoni. Kimsingi ni kweli kwamba kulikuwa na matukio, lakini sio vile ambavyo labda mnaweza kuwa mmeyasikia. Tulipata matukio mawili mnamo tarehe 10 mwezi wa 7. Kuna vibaka walitokea wakavamia kwenye nyumba moja, wakawafungia wale wapangaji wengine kwa nje. Walifanikiwa kuingia kwenye vyumba viwili, ambacho mmoja walichukua, kwa maelezo yao wanasema walichukua kama 40,000, kwa mwingine walichukua 25,000. Lakini pia huyo waliochukua 40,000 walimjeruhi kwa kisu, kwa alipelekwa Kibena kwa ajili ya matibabu. Lakini nyumba ya pili walifanikiwa, waliingia pale wakati wakiwa kwenye harakati za kufunga milango, nadhani yule mpangaji akaamka akajua ni jirani yake, kwa sababu alikuwa amelala na mtoto wa jirani yake. Ile kufungua, kumbe walikuwa ni vibaka. Wakajaribu kumuomba hela akawa hana, wakachukua simu wakatoka nayo. Ile wanatoka yeye alijua wameenda, na yeye akaamka akaenda kuwaamsha wenzie. Kumbe wale vibaka walikuwa hawajatoka, wako pale nje. Waliposikia na waamsha wenzie wakarudi. Waliporudi wakamchukua. Kwanza walimchukua wakaingia naye ndani, lakini baadaye wakatoka naye nje. Walipotoka naye nje ndo walienda kumfanyia hicho kitendo cha ubakaji. Walikuwa ni vijana wanne na hatukufanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo walipotoka hapo wakaenda mtaa mwingine, lakini cha kushukuru kwamba jeshi la polisi tulishirikiana nao vizuri mpaka leo bado tunawasiliana nao. Kwa hiyo tunaendelea na polisi wanaendelea na uchunguzi na sisi tunajipanga kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya ulinzi, na nafikiri kwa sababu tunahitaji kuwakamata hao watu, si vizuri sana nikasema tumejipangeje, lakini tumejipanga na serikali, tumejipanga na tunaendelea kujipanga na tunaendelea kujadili swala hili tufanye nini. Lakini kimsingi ni matukio hayo mawili ambayo yalitokea kwa usiku mmoja. Ilikuwa ni tarehe 10, ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumapili hiyo ya tarehe 10 yalitokea hayo matukio. Kwa hiyo ni matukio mawili ambayo mimi nina taarifa nayo, sina taarifa ya tukio jingine ambalo labda limejitokeza. Polisi ni kweli wana patrol, lakini kama sisi tukiwa kwenye lindo, kuna wakati huwa tunaungana nao. Sio wote wale wanao patrol, wanaweza kutupa askari hata wawili, wakati mwingine mmoja, tunazunguka naye kwenye eneo la mtaa wetu. Kwa hiyo jeshi la polisi tunashirikiana nalo na tunashukuru baada ya lile tukio mpaka OCD mwenyewe alikuja kushuhudia sehemu ambazo matukio yamefanya nini, yametokea.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.